Jamii zetu hizi zinawezekana sana kupata wanariadha wazuri.
Anaambiwa hapana, umechezewa madhambi, inakuwa ni faida, inakuwa ni hapana, unaambiwa tuliza mpira, acha mpira utulie ndio ufanye maamuzi mengine.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuwahimiza na kuwaomba viongozi ambao wako ngazi ya taifa kwenye mashirikisho haya, hasa kwenye mchezo wa riadha, wajue kwamba hawawezi kukaa Dar es Salaam wakawapata wanariadha wazuri.
Safi kabisa. Aha. Unapigwa mpira vizuri kabisa na beki yule nani Rama.
Wanariadha wazuri wako huku vijijini.
Tunakwenda sasa kuangalia katika dakika hizi 45 za mwanzo nini ambacho kitaendelea.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na sisi viongozi ambao tuko huku, tunaweza tukatengeneza hata timu ya taifa nzuri sana.
Wakati huo studio tusindikiza kidogo, mambo yatakwenda vizuri.
Sasa wasikae Dar es Salaam, mashindano yakifika wanaenda uwanja wa Uhuru, wanatafuta vijana wa Kariakoo, vijana wa Ubungo.
Lakini kwa hesabu chache kabisa za mchezo katika timu hii ya DC tunamwona mchezaji mkali kabisa huyo ni Peter.
Hapana, na Watanzania wengine wako huku ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kuwa encourage na kuibua vipaji vilivyoko ili tupate timu nzuri ya riadha.
Na wachanga sasa hivi kidogo wanajitahidi sana kucheza cheza.
Kwa hiyo nawaomba sana waje washirikiane na sisi ili tuibue vipaji vilivyoko huku visaidie na viweze kuitangaza nchi yetu.
Safi kabisa. Haya, inakuwa anapiga nani Rama huyo almaarufu kwa hebu tutulize kidogo wakati mahojiano unafanyika, tutulie kidogo.
Serikali ya sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, inasisitiza sana mambo ya utalii. Mambo ya utalii ili yaende sawasawa, lazima yaendane na michezo. Ndio maana unaona tunapeleka matangazo yetu huko. Juzi niliona wanapeleka kule Ajax, kwamba timu ya Ajax ile ya Uholanzi inapocheza basi na matangazo ya utalii wa Tanzania yaonekane pale. Lakini tunaweza tukawa na wanariadha, mimi nalilia sana wanariadha ambao wanatokana na mazingira haya, wakienda huko ni rahisi sana na inaleta uhalisia kama wao wanaweza kutangaza utalii, kama vile walivyo akina Kipchoge yule wa Kenya, wakienda kule wanatangaza utalii wa Kenya ambao una mahusiano makubwa sana na utalii wa kwetu, ambao wa kwetu ni mkubwa zaidi kuliko wao. Kwa hiyo ni mbinu kwamba sielewi, labda tatizo ni uwezeshi, lakini tunavyo vipaji wala hatuna sababu ya kutokuwa mabingwa na vijana ambao ni mabingwa wa riadha kwenye dunia hii wapo huku. Mwaka juzi sisi tulikuwa na vijana wanariadha ambao wametokea huku Usandaweni, walileta, walikuwa shule za msingi, wameleta, wameenda, wameshinda mpaka UMISETA. Sasa wale ni watu ambao wangechukuliwa vile vipaji vikalelewa, wakawa wanafundishwa sasa namna bora ya kufanya yale ile michezo yao, ingeweza tukapata watu ambao ni wa maana sana, wazuri sana. Kwa hiyo wito wangu ni huo, pamoja na kwamba sisi Chemba tunatengeneza kwa ajili ya kwetu hapa, lakini pia inaweza ikawa ni platform nzuri zaidi ya viongozi wa mashirikisho haya ya kitaifa kuja huku na kuibua vipaji vingine, na si Chemba tu.